Kwa jina ninaitwa Isack Bryson. Mimi ni meneja wa kwanza kabisa wa mradi wa Carbon Tanzania katika bonde la Yaeda. Bonde la Yaeda ni nyumbani kwa jamii za wawindaji na wakusanyaji wa Hadzabe kwa zaidi ya miaka 40,000. Huu ni utafiti wa vinasaba vimefanywa. Lakini pia jamii zingine ni wafugaji ambao ni Wadatoga na jamii zingine ni wakulima ambao ni Wabantu pamoja na Wakushi, yaani Wairaki. Kwa ujumla jamii zetu zina utamaduni ambao ni rafiki na utunzaji wa mazingira tangu kipindi cha mababu zetu. Lakini kidogo nitapenda kutoa historia ya Carbon Tanzania kwa kifupi ya mradi wa Carbon kwa sababu ndio ulianzia hapa. Historia ya mradi wa Carbon kwanza inarudi nyuma kidogo kwa sababu kuna msingi wa mradi wa Carbon ambao ni matumizi bora ya ardhi. Matumizi bora ya ardhi ni nini? Matumizi bora ya ardhi ni mpangilio wa ardhi ya kijiji husika. Wananchi wanakaa pamoja kwa njia shirikishi kwenye mikutano na serikali zao za vijiji kujadili kwa njia shirikishi kabisa kwamba haya maeneo yetu tuyapangieje, maeneo ambayo unaweza kuyatenga kama maeneo ya misitu ambayo yanatumika kama malisho ya mifugo kwetu sisi, lakini pia yanatumika kama uwindaji na ukusanyaji wa vitu mbalimbali kwa upande wa sisi Wahadzabe. Lakini pia lazima mpango bora wa ardhi uangalie takwa la wakulima. Kwa hiyo lazima katika mgawanyo wa ardhi ya kijiji lazima unaangalia matakwa ya jamii zote. Kwa hiyo maeneo ya makazi pamoja na kilimo pia tumetenga. Kwa hiyo kwa ujumla matumizi bora ya ardhi ni makubaliano tu ya ndani ya kijiji, wananchi jinsi watakavyopangilia ardhi yao ili ikae katika matumizi ambayo yanakidhi mahitaji yao kimsingi. Lakini sasa nikienda kwa upande wa kwetu sisi katika bonde la Yaeda tulifanya matumizi bora ya ardhi ambapo kwa kiwango kikubwa matumizi bora ya ardhi katika kila kijiji, kwa sababu tuna vijiji vitano ambavyo vinashiriki katika huu mradi wa Carbon kwa bonde la Yaeda. Kila kijiji kina mpango bora ambao unafanana, umegawanya maeneo katika sura tatu. Sura ya kwanza ni maeneo yaliyotengwa misitu kwa ajili ya uwindaji na ukusanyaji pamoja na malisho. Lakini sura ya pili ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya malisho ya mifugo, yani Grassing land, yani zile ardhi ambazo ni hazina misitu. Lakini eneo la tatu ni maeneo ya makazi pamoja na kilimo. Mfano mmojawapo ni kama huu hapa tunavyouona. Hii ni ramani ya matumizi bora ya kijiji cha Yaeda Chini. Tunaona kuna eneo hapa la malisho, kuna eneo la mifugo na hapa ni mifugo, hapa kuna makazi. Lakini hii ni ramani kwa Yaeda Chini. Kwa vijiji vingine kuna eneo pia la jamii ya Wahadzabe ambao ni eneo la kuwinda na kukusanya vitu mbalimbali vya asili. Kwa hiyo kwa ujumla huu ndio msingi kwa sababu unakupatia maeneo, na tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa sababu ndio iliwezesha huu mchakato wa jamii za kwetu kuweza kupata matumizi bora ya ardhi, maafisa ardhi, lakini viongozi kutoka mikoani, lakini pia ukiachana hapo kulikuwa na wadau binafsi kama Ujamaa Community Resource Team ambayo wanaita UCRT. Hao waliwezesha katika masuala ya kuwezesha kifedha pamoja na kuwezesha masuala mbalimbali ili huu mchakato uweze kukamilika. Japokuwa sisi wananchi ndio ilikuwa ni takwa letu kuanzisha huu mpango ili kuweza kunusuru uvamizi pamoja na kuweza kutenga maeneo ambayo yatakuwa ya uhakika kwa vizazi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kwa ujumla matumizi bora ya ardhi katika bonde letu sisi yalikamilika mwaka 2009. Naweza nikasema vijiji vya kwanza kabisa katika Tanzania hii kupata matumizi bora ya ardhi ni vijiji vya bonde la Yaeda. Na hivi vijiji watu wa kwanza kabisa kupata hakimiliki, kwa sababu tulivyopata matumizi bora ya ardhi tukahiushwa umiliki kutoka kwa serikali tukapewa wananchi. Kwa hiyo maeneo haya ya malisho yana hakimiliki za kimila ambazo tunazimiliki, malisho pamoja na eneo la Wahadzabe ambao ni uwindaji na ukusanyaji ina hakimiliki. Hasa tulivyokuwa tumepata hii hakimiliki, basi ikawa ni moja kwa moja tumepata msingi ambao unatuwezesha sisi kwenda kuingia kwenye makubaliano ya kuanzisha biashara ya hewa ya ukaa.